4, 3, 2, surprise!
Ah, Mama Max my dear. Si
My fans One Kana Show, Baba Mark amefika. So nilikuwa nimemgoja hapa lakini amenikalisha. Hebu tuanze kumsalimia tujue venye ameshida, masiku ziko aje, tuendelee pamoja na ninyi guys, si ndio? Mambo?
poa.
Uko aje?
Niko bie, pole kwa kukalisha.
Haina shida, haina shida.
Aya, niambie, nilikuwa na kazi kidogo pale ikabidi nipige 1 2 3.
Oh, ulirudi job?
Eh, ikabidi nipige 1 2 3 ndo nikuje sasa. Eh, singeacha hivyo. Ah, niambie.
Na sasa nataka unielezee masiku yako iko aje, umeshida aje? Tunaboga tu story, hatuna maneno mingi leo.
Eh, kuongea tu kweli Annita, kutoka utoke kwangu imekuwa tough day.
Oi.
Juu venye mliotoka tu hivi bibi naye akatoka. Alingojea mtoi amekuja, akamchukua wakaenda na yeye. Unaona?
Akaenda na mtoto wapi?
Akaenda na mtoto. Sijui kwenye walienda, walitoka tu. So nikajaribu kuwafuatilia usiku sikuwapata, nikarudi nyumbani.
Hadi wa leo hujaisikia.
Ah, hata waleo.
Na kutoka hiyo siku si ni tu siku tatu.
Hata kama ni siku tatu. Wajua Annita venye alitoka, nilijaribu kumfuatilia.
Na kupiga simu.
Simu nikipiga ashiki ama anashika anapea mtoto, mtoto naye aongei.
Na rafiki yake hujamuuliza kama ameshaimuona.
Mi sijai muuliza juu hata rafiki zake wengi siwajui. Unaona? Alafu after bibi kutoka asubuhi kama kawaida mi huamka naingia shughuli. Sasa nikasema hiyo siku siingii shughuli, natafuta bibi. Mi nikatoka. Kutoka kurudi napata maid amechukua kila kitu.
What?
TV yenye ilikuwa pale, kitanda, meza, everything amenisanya ameenda.
Na that's why nilimpigia leo asubuhi na sikumpata.
Unaona? Hata pia mi nimejaribu hata sijui amebeba tu kila kitu akaenda.
Ako wapi sasa?
Hata wajua majirani pia ni wabaya, hawezi kupigia simu wakwambie vitu zinaenda.
Ukupata neighbor yako hata mmoja.
Hata si ushaingia kwa nyumba mpya ukasikia echo tu venye inakwambia. Mi niliingia tu hivyo nikapata tu ni maeko zinaniongelesha, hakuna anything.
Na sasa uliona he, wewe ukaamua kucheat na huyo, na tena sasa ni yeye amekuja kukuvuruga kila kitu, hata si mama Mark amekuvuruga.
Hata sijui nitasema nini Annita totally. Juu amenirudisha zero.
Si ungekaa na boma yako once juu sasa hata mngekuwa mmekosana na mama Mark.
By the way, mi napenda huyo madam. Mama Mark ndo nampenda zaidi. Hakuna dem napenda kama yeye.
Na wewe ukaamua kucheat.
Unaona?
Ona sasa.
Eh? Lakini hata Annita Dave, si pia wewe umepata messages akini cheat ama?
Eh, nilipata.
Nilikuwa hata simshuku kama anani cheat.
Hujai mshuku.
Sijai mshuku. Lakini hiyo siku ndo nilishangaa sana napata ana date mtu mwingine.
Dogi.
Eh?
We, na sasa umeulizia, sasa umesema hujaiulizia.
Eh.
Na huyo na hiyo profile juu uliona hiyo profile ya huyo dogi unamjua?
Na nikimpigia anapea mtoi. Hiyo dokta mi simjui hata. Lakini mi bibi ana, si unaelewa tu bibi akitoka asubuhi anarudi malate hours, unajua kazi venye inakuwa, eh? Sasa mi siwezi jua. Unaona?
We.
Eh?
Sasa alafu alienda na kila kitu na umetafuta, umemtafuta
Nimemtafuta, nimejaribu kutafuta wazazi wake hawashiki simu. Sijui alienda kwa
na kutoka hiyo siku by the way wazazi wameshairudi.
hawajawahi rudi. Ndio hivyo walienda wakiendaga. Hata saa hii sijui wako wapi. Eh?
Na nikuulize ndivyo bibi yako alete hiyo maid. Wewe hukuwa umetoka ati umeenda kutembea huko ukaambia huko kwa kina huyu msichana.
Hapana, bibi ndo alienda akamleta. Unaona?
We, na sasa utamtoa wapi? Hakuna kitu kiko kwa nyumba.
Hakuna, labda nitafute bibi yeye ndo anajua kwenye alimtoa. Inabidi sasa nitafute bibi kwenye yako, niongee naye ndio tujue tunamwendea ama tumwendee.
We, kila kitu.
I mean, kila kitu amenirudisha zero, ni kama sasa ndo naanza life.
Na niulize, kwani ukuagi na maneiba royo?
Maneiba wangu wote ni wajinga, hata hawezi nisaidia vitu zikienda. Eh?
Na huyo Dhatimisa alikuwa na gari. Kwa hiyo hizo vitu zote ziko kwa nyumba alibeba aje peke yake?
Ndio nashangaa. Eh? Kila kitu.
Alikuwa amekuplania.
Labda alikuwa ameniplania.
Oye.
Lakini na uchungu.
We.
Kurudishwa maisha zero tena. Haujui bibi kwenye yako, mtoi, vitu zimeenda zote.
Sasa sikizeni guys. Ameenda na mtoto wake, mimba yake. Si ulisikia mimba ni yako. Tena amevuruga kila kitu kwa nyumba. Na ni alijiletea hizi mambo zote.
Unajua Annita, hujuangi mahali life itakuja ikufikishe. Unaona?
Sasa unajipatanga tu life imekufikisha pale imekufikisha. Kama mimi sahi singejua. Unaona? Sahi na struggle kutafuta bibi, na struggle kutafuta pesa ninunue vitu zingine. Unaona? Sijui nishike gani niache gani.
We.
Eh?
Kai. Unajua hadi maneno mimi nimekosa. Kai. Na wazazi wa mamako hujawatafuta ujue kwenye mamako ako?
Sasa nitatoa nguvu ya kuambia nini sasa? Sina hiyo nguvu ya kuongea nao sahi.
Ukijua ni cheat. Mtu anajifanya karuru siku zingine anapiga simu.
Hapana, siwezi ongea nao. Juu sina hiyo nguvu nitawaambia.
Na sister zake na brother zake hujawatafuta?
Wote nilijaribu kucommunicate na wao, wanasema hawajui kwenye yako, watamtafuta. So mi nimewaachia tu hiyo kazi wanitafutie yeye.
Wakutafutia bibi.
Sasa si wanaweza mpata. Juu mi nikipiga simu anaachia mtoto mdogo.
Wanakutafutia aje bibi? Kwani wewe ni wa wapi Mungu wangu?
Sikiza, mi nasaidia, mi natafuta huku kwenye niko na najaribu kuulizia ulizia kama ameonekana nini.
Utafutiwe bibi.
Unaona, nao wanisaidie the other side kumtafuta.
Unafaa hata wakitafuta huko ukiwa huko pia wewe ukuwa huko juu bibi ni wako.
Si hivyo ndo nang'ang'ana. Eh? Lakini
Hebu saa hii tuseme amekosekana kabisa. Ujue ni wewe utalaumiwa na hiyo familia. Utakumbuka ile siku ati sijui alikuwa uliwaambia ati sijui tafuteni huko sijui na mimi nitafute huko. Hawatakumbuka.
si obvious mimi ndo watanilaumu, lakini nafanya juhudi nimpate.
Sasa Baba Max, in case of anything Mama Max atokee hapa utamwambiaje?
Kitu ya kwanza mi nitamsamea. Kitu ya pili namkumbatia tu. Nimwambie sweet words, nimwambie venye nimemiss, sitamkosea, vitu kama hizo unaona? Yaani nimwambie vitu zenye zitamweka, yaani mpaka yeye mwenyewe afit kwa love yangu, arudi kwa box, unaona? Yaani nimwambie sitamwachilia nini vitu kama hizo.
Na in case Triza atokee.
Huyo sasa maneno yake ni ingine different. Huyo kwanza, kitu ya kwanza amenitoka. Kitu ya pili amenifanya nimekosana na bibi yangu. Huyo naye tunavurugana vibaya sana. Huyo hata siwezi muweka. Unaona? Ameniibia kila kitu kwa nyumba. Eh? Amefanya tumekosana bibi yangu, bibi yangu ameenda. Sasa huyo ni wa nini?
Na sasa nikuulize, mbona juu naona uko na, hebu nikuulize huyu mtoto wako Max sasa. Unajua huyu ni mtoto wako. Na in case akuje akuwe mkubwa, yani tuseme amelelewa na mama yake kutoka sasa hadi 18 years, akuje kujua baba yake alienda wapi. Sasa utamuelezea aje mliachana na mama yake juu ya nini sasa? Utamuelezea aje?
Unajua sasa mtoto akifikisha miaka 18, huyo si mtoto tena.
Na sikatai si mtoto tena, unaweza muelezea aje mbona mlikosana na mama yake?
Sasa wajua sitaingiza ule Triza Maid. Huyo naye sitamuingiza.
Lazima ugeeleze juu huyu mtoto atakuwa mkubwa.
Nitamuelezea, sikia, sikia Annita Dave.
Muelezea juu ni kijana, ukumbuke ni kijana na anaweza fuata nini zako, tabia zako.
Anita Dave. Annita Dave. Sasa nikitaka nimfiche kama mamake hajamwambia anything, mimi nitatafuta tu venye nitamsuka tu nimuingize hivi nimpeleke hivi ndio asijue maneno venye ilifanyika, unaona? Hivyo tu ndio naweza fanya.
Hivyo ndivyo utasema.
Ndio.
We? Kai. Baba Mark, najua umepitia mambo mingi na mashida mingi
Sana.
and I have small surprise. Hebu niseme ni small surprise niko nayo yako, na kuomba please usimame, simame hivi ugeuke hivi na uangalie.
Kwani sifai kuona surprise?
Si ni surprise. Nani ameshai kukusurprise na kikuonyesha direct? Ndivyo director wangu nitolee mahali ameiweka kwa bag. Simama please na kuomba. Simama hivi, uangalie hivi.
Umesema niangalie huku.
No, usiangalie side. Hivyo. Najua mambo zenye umepitia ni magumu and I have small thing naweza kukusurprise nayo. Guys, amesimama. And my director, can you remove that my surprise? Please. Nitolee hiyo surprise. Imeendewa? Sawa, sawa, sawa. Kwani ilikuwa wapi? Ulimpeana? Si ilikuwa kwa bag?
Bagi si nimeacha huko juu.
Oh. So, hii surprise nakupea ukae nayo.
And sijui mimi utanishukuru aje, but hebu nione venye utanishukuru. Nione venye utanishukuru. Kama utafurahia juu ya hii surprise. Kwani umepeana wapi director, my director?
Ndio hii.
Oh, sawa. And
Nikupatizie.
Yeah?
Si uzishike.
In 5, 4, 3, 2, surprise!
Ah, Mama Max, my dear. Si.
Usinishike wewe.
Sasa
Sasa mimi ndio naambiwa mimi ni surprise.
Sweetheart. Sikiza, najua nimekukosea, najua nimekukosea.
Wewe niondokee. Amka sasa unafanya nini?
Najua nimekukosea, nisamehe, nisamehe mke wangu.
Hapana. Simama.
Nisamehe.
After all umenifanyia hivyo vyote, hapana.
Nisamehe tu.
Hebu simama.
Najua nimefanya makosa, nimekosea.
Wewe simama wewe.
Najua nimekukosea.
Unaambia nani?
Nisamehe mke wangu. Tafadhali nisamehe.
Huku unajua hivyo.
Nisamehe.
Mimi sikusamehei. After umeparara hivi vyote ndo unanikujia.
Tafadhali. Tafadhali.
Hai, wewe niache wewe.
Turudiane tu tuanze tena live.
Turudiane nini? Malaya wako ako wapi?
Turudiane tu. Sasa huyu alienda, huyu alienda.
Kapi malaya wako? Ah, ndio maana unanikujia. Annita, unaona? Ndio maana unanikujia.
Sivyo. Sio hivyo.
Unachukua mi kama option. Mi ni option.
Hapana. Sasa wewe ndio ulikuwa mke wangu.
Eh. Alafu kaenda aje?
Nisamehe tu mke wangu. Tafadhali nakuomba. Nisamehe.
Ah, amka wewe.
Nisamehe.
Sasa huyu anafanya nini mbele ya kamera?
Nisamehe. Nisamehe tu.
Unafanya nini? Ah, niache.
Nisamehe mke wangu.
Unashika nani?
Tafadhali.
Mimi hadi unanipiga. Unanipiga.
Ilikuwa tu mistake.
Mimi unanipiga.
Ilikuwa tu mistake kidogo.
Ah, mistake, mistake.
Nisamehe.
Si ile kiburi yako yenye ulikuwa umewekwa na huyo msichana.
Nisamehe tu mke wangu.
Ti alienda.
Nisamehe.
Ndio maana unanikujia hata una adabu. Hebu niondokee. Annita, sasa umeleta huyu hapa wa nini?
Tafadhali. Tafadhali.
Si ni kufurahia, amefurahia kukuona.
Umeniletea huyu hapa wa nini?
Hebu ongeeni sasa.
Hapana, tunaongea nini?
Hebu ongeeni.
Mimi niko sawa.
Tunaweza rudiana tuanzishe maisha. Eh? Eh?
Hapana.
Tunaweza rudiana tuanzishe life. Mambo ni kusameheana. Kuna kwa ndoa ni lazima mkosane na mrudiane.
Oh.
So mimi nakuomba.
Akibona unaongea na madharau hivyo ati oh.
Si hata alinifanya madharau, usiwache asikie hivyo.
We.
Najua nilikukosea, nilikufanyia madharau.
Kwa hivyo.
Jiogerezee sasa, muongee. Ongeeni sasa.
Mama Max. Nisamehe kwa makosa yote yenye nilikufanyia.
Mimi.
Si umetaka kuniambia ukimuona venye utamuongeleshea? Ongea sasa.
Ah.
Tuone kama atakusikia.
Nijikute.
Unajua wewe ni my sweetheart.
Ah ah.
Eh? Wewe ndio uko kwa roho.
Eh.
Eh? My love one.
Eh.
Eh?
Eh.
Unaona? Wewe ndio nilikupenda pekee, hakuna mtu mwingine.
Ah, okay. Mwamaliza?
Sasa unataka niseme nini ingine mama?
Mwamaliza, unaniwestia time. Mwamaliza?
Wa? Samehe tu.
Kwanza acha hadi nikuondoke. Unaniharibia nini? Pumzi.
Sasa unaenda wapi mama?
Hebu niache. Annita, sasa umemleta hapa wa nini?
Sasa unaenda wapi?
Wewe ujinga.
Sasa unaenda wapi mama?
Ati hadi anapiga magoti mbele ya kamera. Juu msichana amekuondokea, kwani alikufanyia nini?
Simuelezee alikufanyia nini, amekuuliza kwa nini alikufanyia.
Venye uliondoka tu hiyo usiku, nikakutafuta nikarudi, asubuhi yake kuja kutafuta. Huyo dema amechukua everything kwa nyumba. So unacheka.
Sasa unamcheka.
Sasa unacheka. Sasa unacheka my dear.
Ehe.
Amesanya kila kitu.
Kila kitu.
Nimerudi A.
Oye. Mimi hadi guy. Sieri hivyo.
Sasa najua ni
Hata usikie hivyo. Si hadi mimi ulinifanya madharau.
saa sikatai, nilikucheat.
Sikia hivyo. Eh.
Lakini sipo ulikuwa unanicheat na Doki.
We, usianze maneno ya daktari hapo, haikuhusu.
Hmm? Mbona unamdefend? Mbona unamdefend? Mbona unamdefend? Ama unampenda?
Haikuhusu. Na wewe Annita, kwani umemwambia story ya Doki?
Hapana, si ukumbuki akiniambia ni sanitize.
Hapana, umemwambia nini?
Mbona utaki?
Ukumbuki akiniambia ni sanitize simu.
Umemwambia nini? Wewe kelele yako itakuua. Itakuua.
Itaniua aje na ni yeye aliniambia ni sanitize.
Itakuua. Ujifunze kufunga mdomo.
Ah, usimuingililie na ni
Kumbuka hiyo siku.
Ujifunze wewe, nyamaza.
ukweli. Si ni ukweli.
Jifunze kufunga mdomo.
Si ni ukweli.
Kumbuka hiyo siku akiniambia ni sanitize na tukaona
Na wewe wachana na mimi wewe. Umekuja hapa kufanya, wewe
Ah, kuna
pamoja.
nyamaza, umekuja hapa kufanya.
Tuliona pamoja.
Ah, Annita ninyamazie.
Sawa, tumenyamaza.
si unanicheat na Doki?
Nyamazie mi.
Sasa
Eh?
Unapenda kuongea mingi Anita.
Ni mimi nimemwambia.
Umemwambia nini?
Mimi sijamwambia.
Mbona ameanza story ya doctor all of a sudden?
Sikumbuke the first day tukisanitize simu.
Hapana, hapana.
Hapana, si ni ukweli?
Hiyo si story ilikuwa imemleta hapa.
Mbona unamuingililia?
Wewe nyamaza, mbona una defend Anita? Mbona una defend Anita wewe?
Ah ah, acheni vita, hatujakuja vita hapa.
Hebu niachilie, niachilie ama nikuue shetani ya mwanaume.
Kai.
Unanijua wewe, unaniangusha chini ah.
Unataka kunipiga?
Unajua naweza kuvuruga.
Unataka unipige?
Unajua ni venye tu sitaki kukupiga, naweza kuvuruga.
Unipige?
Ah, si vita please.
Na nipiga juu kiniangusha.
Ni hadi mimi naweza kupiga hata mimi.
Cheki huyu dem Anita.
Achana na yeye, acheni
Hata mimi nitakupiga.
Anita cheki huyu dem.
vita, tujakuja vita please.
Nitakupiga.
Anita huyu dem mtapiga Anita.
Si wachana na yeye.
Nitakupiga hizi viungo vyako vya ujinga, mpumbavu wewe.
Ai.
Kwanza umenikatia kiatu.
Sasa nikusaidie na nini? Ha? Nikusaidie na nini? Si ni ukweli unanicheat? Ha?
Naambia nani?
Unanicheat na daktari.
Mimi sikucheat.
Ha?
Wewe ndio ulinicheat.
Alafu unanicheat unaingilia wewe.
Sikucheat.
Ha?
Sa wewe, hadi sijui tunasumbuania nini wewe? Nasumbuana nini na wewe? Na usiwahi nishika hivyo tena. Na usiwahi niletea stori za daktari hapa juu hazikuhusu. Unanisikia?
Angalia Mama Max. Unajua nakupea respect ya mwanamke.
Unanisikia? Unanipea respect gani? Ushainipea respect wewe?
Unajua nakupea respect ya mwanamke.
Ukinicheat na maid ulikuwa unanipea respect?
Na wewe umenicheat na daktari.
Ukinicheat na I mean na cheat na mtu mwenye ako na akili. Mtu mwenye ako na akili, wewe una maid si alikusanya vitu zako zote?
Sasa mimi ndio sina akili. Mimi ndio sina akili. Ha? Hey.
Si alikusanya vitu zako zote?
Wewe utamchafua Anita.
Hata si zako.
Anita utachafua.
Hizo vitu hadi mimi nilinunua, kumbuki? Na angalia, naanza kununua usikie vizuri.
Unasema nini? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini?
Maid alikusanya.
Unasema nini wewe?
Maid alikusanya.
Unasema nini?
Ah, wacha vita.
Maid alikusanya.
Ah ah.
Unasema nini?
Usiweze
Maid si alikusanya.
Unajua huyu tumezoeana na yeye sasa.
Ah, achana na yeye.
Eh?
Sasa kuzoeana, nimekusurprise tena umeanza vita.
Yule mimi naweza mpiga sana.
Nipige mwanaume wewe, nipige, una adabu. Na maana ulisanywa.
Sasa unaringa juu kuna daktari. Unaringa juu kuna daktari.
Daktari ni naye ana pesa. Mwanaume ako na akili, una cheat na maid, kwani hujiheshimu wewe? Na ndio maana alikusanya.
Kwani mtoto wangu ako wapi? Eh?
Ati unauliza nini?
Mtoto wangu ako wapi?
Alikusanya.
Eh?
Eh?
Mtoto wangu ako wapi?
Hata eri angekusanya hadi mavazi, ushinde kitu kuja nayo.
Mtoto wangu ako wapi kwanza?
Mavazi yenye hadi sijui zinakaa aje.
Nijibu, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wako nyoo, mtoto wako nini?
Kama si mimi kukupea mimba ungejipea mimba mwenyewe.
Si ulianza kusema mtoto ni mweusi, sijui nini nini eh. Muoni.
Uniletee mtoto wangu.
Humuoni?
Uniletee mtoto wangu.
Ah, tutaona.
Na sitakwambia.
Ai, juu utafanya nini? Juu utafanya nini?
Natoka huko kazi kwote.
Surudi kazi yenye hadi ilipi. Rudi.
Hivi unaona venye huyu mwanamke ako na kiburi?
Kama yenye ulikuwa nayo, sikia hivyo.
Unaona venye huyu mwanamke ako na kiburi?
Baba Max, sikia hivyo.
Sasa nasikia ukiuliza mambo na mtoto, na ulisema ni mweusi.
Asante Anita. Huyu alikuwa anasema mtoto ni mweusi.
Anita pia umeanza kuniingililia, si ndio?
Ah, si kuingilia, mimi nasema the reality yenye iko. Juu ulisema hivyo.
Alisema mtoto si wake, anashuku mtoto si wake.
Eh, si ni kweli nilikuwa nashuku, but si bado ni wangu.
Nataka kumuona wa nini? Ni wako, ni wako nini? Hauna adabu.
Eh, si bado ni wangu.
Hiyo daktari ndo amekuwa akilipa hizo bill za shule. Wewe umelipa nini? Haufai kumuona huyo mtoto.
Oh, sasa pesa zenye nilikuwa nakupea ulikuwa unajiwekea.
Hizo nilikuwa nanunua credit nazo. 500 ni pesa. Mimi hadi guy. Sieri hivyo.
Sasa najua ni
Hata usikie hivyo. Si hadi mimi ulinifanya madharau.
saa sikatai, nilikucheat.
Sikia hivyo.
Lakini sipo ulikuwa unanicheat na doki.
We, we, usianze maneno ya daktari hapo, haikuhusu.
Hmm? Mbona unamdefend? Mbona unamdefend? Mbona unamdefend? Ama unampenda?
Haikuhusu. Na wewe Anita, kwani umemwambia story ya doki?
Hapana, si ukumbuki akiniambia ni sanitize.
Hapana, umemwambia nini?
Ah ah, ukumbuke akiniambia ni sanitize
Mbona hutaki?
Umemwambia nini?
simu.
We kelele yako itakuua.
Ah ah, itaniua aje na ni yeye aliniambia ni sanitize.
Itakuua. Itakuua. Ujifunze kufunga mdomo.
Ah, usimuingililie na ni
Kumbuka hiyo siku.
Ujifunze, wewe nyamaza.
ukweli. Si ni ukweli.
Jifunze kufunga mdomo.
Si ni ukweli.
Kumbuka hiyo siku akiniambia ni sanitize na tukaona
Na wewe wachana na mimi wewe. Umekuja hapa kwenye, wewe
Ah, si
pamoja.
nyamaza, umekuja hapa kwenye.
Tuliona pamoja.
Ah, Anita ninyamazie.
Sawa, tumenyamaza.
unanicheat na doki.
Nyamazie mi.
Sasa
Eh?
Unapenda kuongea mingi Anita.
ni mimi nimemwambia.
Umemwambia nini?
Mimi sijamwambia.
Mbona ameanza story ya doctor all of a sudden?
Si ukumbuke the first day tukisanitize simu.
Hapana, hapana.
Hapana, si ni ukweli.
Hiyo si story ilikuwa imemleta hapa.
Mbona unamuingililia?
Wewe nyamaza, mbona una defend Anita? Mbona una defend Anita wewe?
Ah ah, acheni vita, hatujakuja vita hapa.
Hebu niachilie, niachilie ama nikuue shetani ya mwanaume.
Kai.
Unanijua wewe, unaniangusha chini ah.
Unataka kunipiga?
Unajua naweza kuvuruga.
Unataka unipige?
Unajua ni venye tu sitaki kukupiga, naweza kuvuruga.
Unipige?
Ah, si vita please.
Na nipiga juu kiniangusha.
Ni hadi mimi naweza kupiga hata mimi.
Cheki huyu dem Anita.
Achana na yeye, acheni
Hata mimi nitakupiga.
Anita cheki huyu dem.
vita, tujakuja vita please.
Nitakupiga.
Anita huyu dem mtapiga Anita.
Si wachana na yeye.
Nitakupiga hizi viungo vyako vya ujinga, mpumbavu wewe.
Ai.
Kwanza umenikatia kiatu.
Sasa nikusaidie na nini? Ha? Nikusaidie na nini?
Si ni kweli unanicheat? Eh?
Naambia nani?
Unanicheat na daktari.
Mimi sikucheat.
Eh?
Wewe ndio ulinicheat.
Alafu unanicheat unaingilia wewe.
Sikucheat.
Eh?
Sa wewe, hadi sijui tunasumbuania nini wewe? Nasumbuana nini na wewe? Na usiwahi nishika hivyo tena. Na usiwahi niletea stori za daktari hapa juu hazikuhusu. Unanisikia?
Angalia Mama Max. Unajua nakupea respect ya mwanamke.
Unanisikia? Unanipea respect gani? Ushainipea respect wewe?
Unajua nakupea respect ya mwanamke.
Ukinicheat na maid ulikuwa unanipea respect.
Na wewe umenicheat na daktari.
Ukinicheat na I mean na cheat na mtu mwenye ako na akili. Mtu mwenye ako na akili, wewe una maid si alikusanya vitu zako zote?
Sasa mimi ndio sina akili. Mimi ndio sina akili. Eh? Hey.
Si alikusanya vitu zako zote?
Wewe utamchafua Anita.
Hata si zako.
Anita utachafua.
Hizo vitu hadi mimi nilinunua, kumbuki? Na unalia, naanza kununua usikie vizuri.
Unasema nini? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini?
Maid alikusanya.
Unasema nini wewe?
Maid alikusanya.
Unasema nini?
Ah, wacha vita.
Maid alikusanya.
Unasema nini?
Usiweze
Maid si alikusanya.
Unajua huyu tumezoeana naye sasa.
Acha na yeye.
Eh?
Sasa kuzoeana, nimekusurprise tena umeanza vita.
Yule mimi naweza mpiga sana.
Nipige mwanaume wewe, nipige, una adabu.
Sasa unaringa juu kuna daktari.
Na maana ulisanywa.
Unaringa juu kuna daktari.
Daktari ni naye ana pesa. Mwanaume ako na akili, una cheat na maid, kwani hujiheshimu wewe? Na ndio maana alikusanya.
Kwanza mtoto wangu ako wapi?
Ati umeuliza nini?
Eh? Mtoto wangu ako wapi?
Alikusanya.
Eh?
Eh?
Mtoto wangu ako wapi?
Hata eri angekusanya hadi mavazi, ushinde kitu kuja nayo.
Mtoto wangu ako wapi kwanza?
Mavazi yenye hadi sijui zinakaa aje.
Nijibu, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wako nyoo, mtoto wako nini?
Kama si mimi kukupea mimba ungejipea mimba mwenyewe.
Si ulianza kusema mtoto ni mweusi, sijui nini nini eh. Muoni.
Niletee mtoto wangu.
Humuoni?
Niletee mtoto wangu.
Tutaona.
Na sitakwambia.
Ai, juu utafanya nini? Juu utafanya nini?
Natoka huko kazi kwote.
Surudi kazi yenye hadi ilipi. Rudi.
Unaona venye huyu mwanamke ako na kiburi.
Kama yenye ulikuwa nayo, sikia hivyo.
Unaona venye huyu mwanamke ako na kiburi.
Baba Max, sikia hivyo.
Sasa nasikia ukiuliza mambo na mtoto, na ulisema ni mweusi.
Asante Anita. Huyu alikuwa anasema mtoto ni mweusi.
Anita pia umeanza kuniingililia, si ndio?
Ah, si kuingilia, mimi nasema the reality yenye iko. Juu ulisema hivyo.
Alisema mtoto si wake, anashuku mtoto si wake.
Si ni kweli nilikuwa nashuku, but si bado ni wangu.
Nataka kumuona wa nini? Ni wako, ni wako nini? Hauna adabu.
Si bado ni wangu.
Hiyo daktari ndo amekuwa akilipa hizo bill za shule. Wewe umelipa nini? Haufai kumuona huyo mtoto.
Oh, sasa pesa zenye nilikuwa nakupea ulikuwa unajiwekea.
Hizo nilikuwa nanunua credit nazo. 500 ni pesa.
Anita, mtu anaringa, angalia nywele. Ati anasema niko na doctor, niko na doctor. Angalia nywele venye anakaa.
Utajua aje sikuenda salon juu ya ujinga nimekuja kufanya leo.
Si ulikuwa unashuka kutoka kwangu? Angalia nguo.
Nilikuwa niende leo.
Angalia nguo.
Ah, tujakuja kupa
Unakaa kama bibi ya mzee.
Nilikuwa niende leo.
kutoanisha mtu.
Angalia.
Achana na hii nguo, hii nguo iko sawa.
Unakaa kama
Najua hii
Mbona
shosho.
kwanza hujui ni
Eh?
unatoanisha?
pesa ngapi wewe.
Pesa ngapi na ni kitu ya 100, ya 150, kitu ya 150.
Hebu ulizie utaambiwa. Ulizie utaambiwa. We, tuheshimiane.
Kitu ya 150 unaringa nayo.
Hatujakuja kuingilia mtu.
Tuheshimiane juu hadi hujainunulia kitu.
Angalia tope yenye unavaa.
Achana mimi, wewe mwanaume ona viatu venye ambavyo nilikununulia hata una adabu.
Angalia kiatu ya 200.
Hatujakuja kutoanisha mtu hapa, please.
Ai. Si niambie, unaniambia mimi nimetoka na haraka zangu kwa nyumba ndio nipatane na huyu.
Eh? Haraka zako nini? Ni nyumba yako yenye ulikuwa?
Hiyo ni shida yako, hiyo ikuhusu.
Hatujakuja kutoanisha watu hapa.
Unakaa ni kama umetoka kichakani.
Oh my God.
Sasa unataka aje?
Wacha
Juu huwezi
Eh?
kumtoanisha.
nisaidia, hauna pesa, hatuwezi saidiana, unataka aje?
Wewe bana, huwezi niambia chochote.
Usiniletee. And this is my natural hair, usiniambie tafadhali, naipenda.
Wacha roho angalia venye unakaa.
Ah, usiniambie mimi.
Makucha kama shumileta.
Ah, si hadi hujui bei. Unajua bei ya hii kitu? Unajua?
Unaringa na kitu ya 20 babu kwa kiwa 30 bo.
Unajua na umening'oa hadi kucha. Na nitaenda kuweka leo zingine. Hebu uliza bei utaambiwa.
Na mbona wewe unatetea huu dogi wako?
Wewe.
Ai, achana doki.
Mbona unamtetea hivi?
Achana daktari. Hiyo iwahusu.
Wewe.
Hiyo iwahusu.
Nipandishe tu kiburi hapa.
Ah, wewe usini point wewe, unaambia nani?
Tena mnatoanisha, mbona mfanye hivyo?
Unasema nini?
Sikuje ufanye hivyo unataka kufanya, fanya. Sikuogopi.
Hii nitachapa hii.
Nipige.
Hii nitachapa hii.
Nipige.
Enda kuchapa.
Kirarua na nunua ingine, juu hadi hujui bei.
Kitu ya chwani.
Si ndio? Bora siko uchi. Sasa wewe hizi ni nini umevaa hizi?
Kitu ya chwani unaringa nayo.
Hizi nini umevaa hizi? Hizi hebu zoom hapa.
Wewe zako ziko wapi?
Unaambia nani?
Zako ziko wapi?
Ah.
Kitu ya 100 yenye hata imeraruka.
Alafu ukiweza ona daktari wangu unajichukia.
Ah, daktari ndio nini?
Unajichukia.
Jadi anafanya kwa
Unaona kujichukia? Najichukia. Kwanza wewe si ni emoji, hizi ni nini uko nazo?
Hey.
Mi hadi sitaki story zako. Sijui hadi nilionanga nini kwako wewe. Ona emoji.
Usinitafute.
Kasikie vibaya huko, wewe ni emoji. Na siongeangi na maemoji.
Unasema nini wewe?
Hebu kwanza niende.
Mimi nitakuruka.
Tumemaliza hii ujinga, mimi nataka kuenda, mnaniharibia masaa.
Si wewe ndio unangojea nini?
Wewe nyamaza. Rudi huko
Mbona sasa mnatuana?
Ishia.
ukalala chini ya magari.
Ishia.
Rudi huko ulala chini ya magari.
Mbona unadharau kazi
Wewe nalala chini ya magari.
Na pikipiki juu mlipi na ako na kiburi hapa.
yake Baba Mark? Mbona unadharau?
Saheri angekuwa daktari ama pilot.
Afadhali niko na kiburi napata riski yangu wewe.
Ndio maana ulisanywa.
Wewe.
Ulisanywa. Na unyoe. Kama ni pesa una, mimi naweza kuachia.
Hey.
We, guys.
Na mimi nataka kuenda. Mnaniharibia.
Bye.
Sawa.